Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala an-nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu bi suhbatihi fadaila la tu'ad wa la tuhsa. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awwalan bitaqwa Allah ta'ala wa ta'ati. Maana ya maut part 2. Maiti anazungumza maneno yoyote anayoyataka akiwa katika maisha ya kaburini. Dalili ya kwamba maiti anazungumza maneno yoyote anayoyataka katika maisha ya kaburini. Tizama aya ya 26 na aya ya 27 katika surati Yasin. Allah anamzungumzia Habibu Najjar. Habibu Najjar amefariki dunia na amezikwa. Baada ya kuzikwa Habibu Najjar, qila dakhulil janna. Habibu Najjar baada ya kuzikwa ameambiwa udkhulil janna, ingia peponi. Hapa anaambiwa kaburini, ingia peponi. Basi Habibu Najjar baada ya kuambiwa ingia peponi, qala ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Amesema haya maneno Habibu Najjar akiwa katika maisha ya kaburini, ndio amezikwa, anasema maneno haya. Hii ni dalili ya kwamba roho haifi. Roho inasema ikiwa katika maisha ya kaburini, mwili ndio umekufa, ndio hausemi. Angalia Habibu Najjar yuko kaburini, anasema maneno haya baada ya kwamba ameshaingia peponi, ameambiwa aingie peponi, pepo ya kaburini. Kaburi lake limebadilishwa, limegeuzwa kuwa bustani la peponi, na kaburi limepanuliwa la Habibu Najjar mpaka upeo wa macho yake. Kila kitu, kila tunda unaloliona duniani liko pale. Matunda anakula Habibu Najjar katika pepo ya kaburini. Qala, amesema Habibu Najjar baada ya kupata pepo ya kaburini, amesema ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Habibu Najjar anasema akiwa kaburini, anasema ya laita qaumi, natamani watu wangu niliowaacha duniani wajue namna alivyonisamehe Mola wangu na akanifanya mimi kuwa miongoni mwa watu waliokirimiwa pepo. Haya ni maneno ameyasema Habibu Najjar akiwa katika maisha ya kaburi. Kwa hivyo hii ni dalili ya kwamba maiti anasema maneno yoyote anayoyataka akiwa katika maisha ya kaburini, kwa sababu roho yake iko hai, uhai kamili, uhai wa 100%. Mwili wake ndio umekufa. Huyu ni mtu mwema, amesema maneno haya akiwa katika kaburi lake. Haya, huyu ni mtu mwema. Tuangalie mtu muovu. Na mtu muovu vile vile anasema maneno yoyote anayoyataka akiwa katika maisha ya kaburini.
Nani mtume huyu? Mtume Isa mwana wa Maryam. Kwamba tukiangalia huyu Habibu Najari tuliyomtaja hapa, unamjua Habibu Najari ni nani? Nisikilize vizuri ili umjue Habibu Najari ni nani, ambaye ameingia katika pepo ya kaburini, anakula matunda yoyote anayoyataka. Matunda yamezidishwa utamu, utamu 99. Anakula Habibu Najari katika pepo ya kaburini, anakula matunda ambayo yamezidishwa utamu 99. Matunda ya duniani ukila, yani ukila nanasi, ukila chungwa lina utamu mmoja tu, lakini utamu wa matunda ya maisha ya kaburini ni 99. Na pepo ambayo ya siku ya Kiyama, matunda ya peponi na vyakula vya peponi vitakuwa na utamu 100. Si itabomolewa dunia? Itakapobomolewa dunia, huu utamu wa matunda, huu utamu wa vyakula vya duniani, utamu unahamishiwa katika maisha ya peponi. Pepo ya siku ya Kiyama itakuwa vyakula vya peponi vitakuwa na utamu 100 baada ya kutolewa utamu hapa duniani. Hivyo hivyo mpaka yani hata wake utakaowaoa peponi watakuwa na utamu 100 wake zako. Naam, tuone namna raha ya maisha ya akhera, maisha ya barzakh na maisha ya akhera. Tumuangalie huyu Habibu Najjar, ametoka wapi Habibu Najjar ambaye ameingia peponi? Mtume Isa mwana wa Maryam, nisikilize vizuri. Mtume Isa mwana wa Maryam ameambiwa na Mungu anayeitwa Allah. Mungu anayeitwa Allah amemwambia Mtume Isa mwana wa Maryam amtume Swadiq na Saduq waelekee katika mji wa Antakia, waelekee katika mji wa Antakia wakawalinganie watu wa mji wa Antakia. Walikuwa wanaabudu masanamu badala ya kumwabudu Mungu mmoja anaitwa Allah. Wakawaite waache ibada ile, wamwabudu Allah peke yake, ndiye anastahili kuabudiwa. Vitu vingine vyote ni viumbe vyake, havistahiki kuabudiwa zaidi ya Allah. Mungu ni mmoja, anaitwa Allah peke yake ndiye anayeabudiwa, hakuna kitu kingine zaidi kinachoabudiwa zaidi ya Allah. Sasa Mtume Isa amemtuma Sadiku na Saduku. Alipomtuma kwa amri ya Mwenyezi Mungu, huyu Sadiku na Saduku Mungu amemfanya ni mtume, amewafanya ni nani? Ni mitume, amewatuma kama tunavyoona katika surati Yasini. Allah anasema idh arsalna ilayhim ithnaini fakadhabuhuma, tulipowatuma mitume wawili wakawakadhibisha. Fa'azzazna bithalith, fa'azzazna ay faqawaina bithalith, basi tukawatilia nguvu hawa mitume wawili kwa kumtuma mtume wa tatu. Mtume wa tatu aliyetumwa ni mtume gani? Ni mtu anaitwa Shamun, lakini wanavyoni wengine wanasema anaitwa Shalum, anaitwa Shalum. Lakini hasa kauli yenye nguvu ni kwamba huyu mtume wa tatu ambaye ametumwa kwa ajili ya kuwatilia nguvu hawa mitume wawili ni anaitwa Shalum. Haya, hawa mitume walipokwenda katika mji wa Antakia, walipokaribia, walipokuwa karibu na ule mji wa Antakia, wamemkuta mzee anachunga kondoo. Basi wakamwambia yule mzee, sisi ni mitume wa Allah, tumetumwa kuwalingania nyinyi watu wa mji wa Antakia mnaabudu masanamu, msiabudu masanamu, mumwabudu Mungu mmoja anaitwa Allah. Haya, huyu mzee aliyekuwa anachunga kondoo ni nani? Ndiye huyo Habibu Najari ambaye tumemueleza hapa, ameingia peponi, ameingia katika pepo ya kaburini. Habibu Najari akawaambia, ehe, nyinyi mnasema ni mitume wa Allah, nionyesheni muujiza wenu. Wakasema sisi muujiza wetu, sisi tunawahuisha watu waliofariki dunia kwa uwezo wa Allah, na tunawaponyesha na tunaponyesha magonjwa sugu kwa uwezo wa Allah, na tunawaponyesha vipofu kwa uwezo wa Allah. Haya, ule Habibu Najari alikuwa na mtoto wake kipofu. Basi wakamwambia, Habibu Najari akamwambia, mtoto wangu kipofu, mponyesheni aone. Basi wale wajumbe wakamponyesha mara moja, wakamponyesha, yani wakamponyesha yule nini yani walimfuta tu katika macho yake katika tari pale pale, ule mtoto akaona kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Habibu Najari pale pale aliamini, alisilimu Habibu Najari, akaacha kuabudu sanamu. Basi wakaingia katika mji wa Antakia, wakakutana na watu wa mji wa Antakia, wakawaeleza sisi ni mitume wa Mwenyezi Mungu, tumetumwa kukulinganieni muache kuabudu masanamu, muabudu Mungu mmoja anaitwa Allah. Haya, wakawaambia miujiza yenu ni ipi? Wakawaambia sisi tunaponyesha magonjwa sugu, tunawaponyesha vipofu wanaona, tunawaponyesha wenye ugonjwa wa mbaranga, tunaponyesha wenye ugonjwa wa ukoma, tunaponyesha maradhi mbalimbali na tunawahuisha watu waliofariki dunia. Kulikuwa na kijana mmoja amefariki dunia, amezikwa, ana siku 7 tokea azikwe. Basi wakaenda katika lile kaburi lake wale wakenda, huyu Sadiq na Saduq na Samun, wakenda kwenye hili kaburi la kijana amezikwa, ana siku 7 tokea afariki dunia. Wakamwita yule kijana kwa jina lake, akasimama pale pale. Akasimama yule kijana ambaye alifariki dunia, wakala, na amesema maneno haya, nisikilize vizuri aliyoyasema huyu maiti amefufuliwa na Sadiku na Saduku na Samun wamemfufua. Akasema, inni udkhiltu fi sab'ati awdiyatin minan nari lamma muttu min ash-shirki wa uhadhirukum ma antum fihi faaminu. Haya ni maneno ameyasema maiti baada ya kufufuliwa. Amesemaje? Tunayatafsiri maneno haya aliyosema maiti. Maiti amesema inni udkhiltu, hakika mimi nimeingizwa katika majangwa 7 ya moto, ninaadhibiwa. Lama mutu, nilipofariki dunia, tokea nilipofariki dunia nimeingizwa katika majangwa 7. Huyu kijana alikuwa anaabudu masanamu, anatenda dhambi kubwa ya kuabudu masanamu, ameingizwa katika majangwa 7 ya moto, anaadhibiwa tokea afariki, tena ana siku 7 tu, ameingizwa katika majangwa 7 ya moto, anaadhibiwa. Lama mtu asema tokea nifariki dunia nimeingizwa katika majangwa 7 ya moto, ninaadhibiwa kwa moto. Lama mtu, nilipofariki dunia, minashiriki, kwa sababu ya kumshirikisha Mungu. Mimi nilikuwa ninaabudu masanamu, ninatenda dhambi kubwa ya kuabudu masanamu, ndio maana nimeingizwa katika adhabu. Basi wa uhadhirukum ma antum fihi, basi ninakutahadharisheni na matendo mnayoyatenda ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kuabudu masanamu. Acheni kuabudu masanamu, mumwabudu Mungu mmoja anaitwa Allah. Msiwe Msije mkawa kama mimi ambaye nimeangamia, ninaadhibiwa. Anawaambia faaminu, basi muaminini Mungu mmoja anaitwa Allah, na waaminini mitume wa Mwenyezi Mungu, msije mkawa kama mimi ambaye nimepata hasara, hasara, hasara. Yule maiti baada ya kusema maneno haya amefariki dunia. Unaona, maiti anasema akiwa katika maisha ya kaburini, akiwa mwema anasema, ndio Habibu Najari amesema, na huyu maiti ni muovu anasema akiwa katika maisha ya kaburini, maneno yoyote anayoyataka. Unaona hapo? Kwa hivyo maiti akiwa katika maisha ya kaburini anakuwa yuko hai, uhai wa 100% na anajua yote yanayotendeka. Sikiliza basi, angalia huyu Mtume anasema, Mtume angalia, anasema Mtume katika hadithi sahihi tena muttafaqun alayhi ya Anas ibn Malik ambaye ni khadimu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni mtumishi wa Mtume sallam, qala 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 Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal abda idha wudi'a fi qabrihi, hakika mja anapowekwa katika kaburi lake, watawalla anhu ashabu, na watu wake wakaondoka, wameshamzika wanaondoka, fa innahu yasma'u qar'a ni'alihim, hakika huyu maiti tuliyomzika tumemfukia udongo, tumemfukia mchanga mpaka juu, anasikia michakato ya viatu vyao, anajua kwamba sasa hawa watu wangu hawa sasa hivi wameshanizika, sasa wanarejea nyumbani kwao, wananiacha mimi peke yangu hapa kaburini. Anasikia. Unaona, maiti anajua yote, anafahamu kamili na idiraki kamili akiwa kaburini, ndio tumemzika. Na kama tulivyoeleza katika part 1 anasema hata akiwa kabla hajadini. Part 1 tumesema kwamba anasema kabla hata hajamzika. Wamesema wanavyoni katika kusherehesha hii hadithi, wanasema inna ruha wa in faraqat libasaha, hakika roho ijapokuwa hii roho imefarikiana na nguo yake, maana ile ule mwili ndio nguo ya kusitiri roho, ijapokuwa hii roho imefarikiana na nguo yake ambayo ndio ule mwili wake, fa innaha tadhallu qadiratan ala sam'i wal basari wal idrak, hakika hii roho ina uwezo wa kusikia yoyote, tena inasikia kuliko sisi tuliokuwa katika uhai wa duniani. Inasikia hii roho pamoja na kwamba imetengana na mwili wake, walbasara, na hii roho inaona. Maiti anaona kwa njia ya roho, anawaona watu wote waliohudhuria katika mazishi yake. Maiti akifufuliwa pale atakutajia watu wote waliohudhuria katika maiti yake. Usifikiri we maiti yuko vile vile tunavyomuona amelala, hawezi kutaharaka, hawezi kufanya lolote. Sio kama vile roho yake iko hai, inawaona watu wote waliohudhuria katika maiti, katika mazishi yake. Walbasari, basi maiti anaona. Walidraki, na maiti anajua yote yenye kutendeka wakati amefariki dunia. Anajua sasa hivi watu wanashughulika kunishondea sanda, wananiandaa, sasa hivi watu wananiosha. Maiti anajua yote, anajua yote hayo kwa njia gani? Kwa njia ya roho, kwa sababu roho yake iko hai, uhai kamili, tena uhai wa 100%. Haijafa roho yake, kama tulivyoeleza maana ya mauti katika part 1. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshinda katika vita vya Badri. Jeshi la Kiislamu limeshinda katika vita vya Badri. Ameuawa Abu Jahal, ambaye Abu Jahali ni Firauni, ni Firauni wa huu ummati Muhammad. Uwawa Firauni wa huu ummati Muhammad ni Abu Jahal. Alikuwa anamuudhi sana Mtume, ameuawa katika vita vya Badri. Jeshi la makafiri wameuawa watu 70. Sasa Mtume anawaandaa, lazima awazike. Wakati anataka sasa awazike, Mtume alisema na hawa maiti, anasema nao. Mtume anazungumza na maiti, anasemaje? Anawaambia tena, anamtaja mmoja mmoja, ya Aba Jahl, ya Utba ibn Rabi'a, ya fulan ibn fulan, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan fa inni qad wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan. Awala Mtume anazungumza na watu waliofariki dunia, tena bado hawajazikwa, anazungumza nao, anasema, anamtaja mmoja, anamwambia ewe Abu Jahali, ewe Utba ibn Rabia, ewe fulani ibn fulani, je, mmeyakuta yale aliyokuahidini Mungu wenu? Mmeyakuta ni ya ukweli au ni ya uongo kama mlivyokuwa duniani mnasema ni ya uongo? Je, mmeyakuta ni ya ukweli nyinyi maiti? Hakika mimi mtume wa Mwenyezi Mungu nimeyakuta yale aliyoniahidi Mungu wangu ni ya ukweli. Mungu wangu aliniahidi kwamba nitapata ushindi katika vita vya Badri, kweli nimepata ushindi, nimeamini. Wale maiti wamemjibu Mtume, na Mtume ni ana muujiza wa kusikia maneno wanayosema maiti. Mimi na wewe hatusikii maneno wanayosema maiti. Maiti wamejibu ndio, tumeyakuta yale aliyotuahidi Mungu wetu ni ya ukweli. Tunasikitika kwa nini hatukuamini. Tunamuomba Mungu wetu, Mungu wetu anaitwa Allah, aturudishe duniani ili tukuamini, lakini anakataa Mungu wetu kuturudisha tena duniani baada ya kufariki. Wamemjibu wale kina Abu Jahal, wamemjibu Mtume. Naam, Mtume ana muujiza wa kusikia wanayoyasema nini maiti. Safari moja Mtume anapita kwenye makaburi. Akipita kwenye makaburi, Mtume anasikia ile adhabu anayoadhibiwa watu walioko kwenye yale makaburi. Amepita kwenye makaburi Mtume akakuta watu wawili wanaadhibiwa. Wanaadhibiwa kitu gani? Mmoja alikuwa yamshi bin namima, mmoja alikuwa anafanya kazi ya ombea, alikuwa anatenda kazi ya ombea, alikuwa anawagombanisha watu. Annamima, kugombanisha watu, anachukua maneno anayepeleka huku ili kuwagombesha watu, kuwagombanisha watu, ndio dhambi yake. Mtume amemkuta anaadhibiwa. Mwingine anaadhibiwa kwa sababu alikuwa yeye hajisitiri na ile mkojo, anapokojoa basi yale matone ya mkojo yanamrukia katika mwili wake. Watu wanakojoa wamesimama, tena hana maji ya mkojo unanajisisha mwili wake na unanajisisha nguo zake. Sasa huyu maiti wa pili anaadhibiwa kwa sababu alikuwa hajilindi na mkojo, matone ya mikojo yananajisisha mwili wake, anaadhibiwa. Mtume alikuwa anaona. Mtume ana muujiza wa kuona. Mtume sio kama mimi na wewe. Angalia maiti hapa, wanajua. Kwa hivyo hapa tumeshajua kwamba maiti anasema akiwa kaburini, akiwa mwema anapata starehe za peponi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.